Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Naendelea na darasa yetu ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdih al-Fiqh fi ad-Din cha al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Baada ya kusimama katika mwezi wa Rajab kwa ajili ya likizo ya Ramadhan, na leo hii tarehe 10 ya mwezi wa Shawwal tunaendelea na darasa yetu insha Allah. Tutakwenda katika utaratibu wetu ule ule, isipokuwa katika kipindi hiki tutakuwa tuna mabadiliko. Kipindi kilichopita darasa yetu ilikuwa tunasoma siku moja kwa wiki, alafu tukaja tukaongeza siku mbili, kwa kuwa darasa yetu au vipindi vyangu mimi kwa wiki ni siku tatu. Inshallah kwa kipindi hiki kwenye huu mwezi wa Shawwal pamoja na mwezi wa Dhulqaada, siku zote tatu tutasoma darasa ya fiqh ili tuweze kwenda mbele tumalize kitabu hiki. Tukipata siku tatu kwa wiki ndani ya mwezi mmoja, sasa na siku 12. Kwa siku 12 ndani ya miezi miwili ni siku 24. Naamini ya kwamba tutakuwa tumefika mwisho wa kitabu, au ime itakuwa tunakaribia kumaliza kitabu, kwa sababu sehemu kubwa ya milango iliyobakia baada ya kumaliza kitabu Nikah, basi milango yake ni mifupi. Kwa ndani ya siku 24, ima kwa kuzidi au kwa kupungua, tunaweza tukawa tumemaliza kitabu chetu au tukawa tunakaribia kumaliza. Baada ya mapumziko ya Dhulhijja, tukirudi katika mwezi wa Muharram, tunataka tuendelee na darasa zetu za Maqtal al-Hussein. Kuanzia Muharram itakapoingia, tuendelee na darasa zetu za Maqtal al-Hussein kuanzia pale tulipoishia katika darasa iliyopita, tutaendelea mbele insha Allah. Kwa hiyo darasa yetu itakuwa siku mbili, siku tatu kwa kila wiki, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Tunaendelea tulipoishia. Tuliishia katika babu shurutu nikah, babu shuruti an-nikah. Kwa hiyo leo insha Allah tutaanzia hapo. Tupo kwenye kitabu nikah, tulisoma sehemu ya kwanza Na leo hii tunaendelea na babu shuruti nikah, mlango wa masharti ya ndoa. Kwa maana tukisema babu shuruti nikahi, mlango wa masharti ya ndoa, tumeelezea mara kwa mara katika darasa zetu masharti kwamba ni yale ambayo yanayotangulia kabla ya kitendo, na kutimiza kwa masharti ndiyo kusihi kwa kitendo, na kutotimiza masharti ni kutokusihi kwa kitendo. Kwa hiyo ukisikia masharti ya swala, masharti ya saum, masharti ya hija, masharti ya zaka, masharti ya ndoa, masharti ya biashara, kwa maana ni mambo ambayo kila mtekelezaji wa hilo jambo anatakiwa ayatekeleze. Kutimia kwake ndiyo kusihi kwa hicho kitendo. Na ndio maana ibada yoyote inapokuwa haikutimia masharti yake, imma masharti hayo hayakutimia kwa ujinga, kwa maana yule mfanyaji alikuwa hajui, au masharti hayo hayakutimia kwa kusahau, kwa maana yule mfanyaji alisahau, ibada yake ni batil, la tasih, yoyote itakavyokuwa. Na ndio maana tunasisitiza watu wasome, kwa maana kuna baadhi ya mambo katika ibada ukiacha wewe kwa bahati mbaya, ukiacha wewe kwa makusudi, ukiacha kwa kutokujua, ibada haisihi. Kwa vile vile katika ndoa kuna mambo Sheikh ameyataja mambo sita ambayo ni masharti ya ndoa. Kwenye vitabu vingine wanaweka masharti manne, vitabu vingine wanaweka masharti matano, lakini kwenye kitabu hiki ameweka masharti sita. Sharti lolote katika haya masharti sita, lolote katika haya masharti sita likikosekana sharti moja, ndoa hiyo haijasihi, ndoa haijasihi. Na sisi tunafahamu kwamba kuna watu wengi wanafunga ndoa, lakini wao wanadhania wamefunga ndoa, lakini kiuhalisia hakuna ndoa. Na ninakariri tena kwamba masharti haya yanapokuwa hayajatimia, mamoja waliofunga ndoa walikuwa wanajua au walikuwa hawajui, walisahau, walifanya kwa bahati mbaya, walifanya kwa maksudi, ndoa hakuna, ndoa ni batil. Sasa unaweza ukamtafuta mtu ambaye ameoa afu ukamuuliza, wewe umeoa una mwaka wa 10 sasa, masharti ya ndoa wayajua? Siyajui. Wewe una uhakika gani kama ndoa yako ni sahihi? Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Sasa Sheikh anasema wala budda fihi, na hakuna budi, kwa maana ni lazima. Wala budda fihi, na hakuna budi katika hiyo ndoa. Wala budda fihi, na hakuna budi katika hiyo ndoa, min ridha zawjaini, ridhaa za wanandoa wawili. Wale wanandoa wawili wale, mke na mume, wanatakiwa wawe radhi. Mke, mwanamke anayetarajiwa kuolewa amridhie yule mwanaume, na mwanaume anayetarajia kuoa amridhie yule mwanamke. Hili ni sharti katika masharti ya ndoa, na ndio sharti la kwanza, ndio sharti mama, arridha. Wala budda fihi, na hakuna budi katika ndoa. Wala budda fihi, na hakuna budi ndani yake, kwa maana katika hiyo ndoa, min ridha zawjaini, ridhaa za wanandoa wawili. Min ridha zawjaini, ridhaa za wanandoa wawili, mke na mume. Kwa hiyo utakaposema tu ya kwamba hakuna budi ridhaa za wanandoa wawili, tayari hapa tunaondoa kipengele ya kwamba hakuna ndoa ya kulazimishana.
Hakuna ndoa ya nini ya kulazimisha. Hakuna ndoa ya kutweza mtu nguvu kwamba lazima uoe, kama zile ndoa za mkeka za kufumaniwa. Hakuna ndoa pale. Mtu amefumaniwa na binti au binti kufumaniwa na kijana, wakaja madada pale, wakaja wajomba, wakaja mashangazi, wakaja mababa wakubwa na wadogo, kwamba wewe unamsumbua mtoto wetu, lazima umuoe. Watu wamekuja pale na fimbo, wengine na marungu, wengine wamekuja na mapanga, lazima uoe. Sasa ukiangalia yale mapanga, fimbo zile pale, huenda ushachapwa kama tatu hivi za kwenye mgongo kwanza. Utakataa kuoa? Tukubali, sawa, lakini ndani ya nafsi yako wewe hauko radhi katika hili. Hakuna ndoa pale. Pale ndoa ni batil, na haya yanafanywa na wazazi, yanafanywa na Waislamu. Na kibaya zaidi ni kwamba mashekhe na viongozi wa dini wanapoitwa kufungisha ndoa kama hizo wanakubali. Lakini vile vile kuna tabia ambayo ipo, kuna tabia ipo inafanywa na baadhi ya mashekhe. Inapofika siku ya ndoa, wanatoka mashekhe, shekhe anasema yule mfungaji, yule shekhe anasimamia ndoa yule, anawaambia kwamba inabidi twende tukachukue idhini kwa yule mwanamke ambaye anatarajiwa kuolewa. Kwa hiyo wanatoka mashekhe pale, kama ni mashekhe wawili, maustadhi, wanatoka wawili pale, wanakwenda kwa bibi harusi, wanaingia chumbani pale, wanakwenda kumuuliza kwamba wewe umekubali kuolewa. Hili ni jambo la haramu, halifai wala halipo katika dini. Unaelewa? Halipo katika dini. Kwani wewe unaona ya kwamba yule binti kule ndani anaweza ikawa watu wamekusanyika pale, wamepika, alafu akawa hataki kuolewa na yale akafanyika? Inawezekana? Haiwezekani. Lakini pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa, sawa, na yeye aliozesha mabinti zake, lakini vile vile masahaba walioa na waliwaozesha mabinti zao, waliwaozesha vijana wao. Hawakuwa kufanya hivyo kama siku ya harusi. Mtume si ndio alikuwa kiongozi wa Uislamu kipindi hicho? Sasa mfano tuchukulie Abdurrahman bin Auf anataka kuoa, sawa, au Usama bin Zaid anaoa, sababu katika watu ambao aliwaozesha ni Usama bin Zaid, na vile vile baba yake Zaid bin Harith alimuozesha. Kwa hadithi ziko wazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ambayo Usama bin Zaid anaoa, ambaye alimuoa Fatima bintu Qais, alikwenda kumchungulia Fatima kwamba sasa siku ya harusi acha niende kwa Fatima nikamuulize, wewe Fatima umekubali kuolewa na Usama bin Zaid? Hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo kama hayo. Kwa hawa ni mambo ya kimakosa. Mawalii wanatakiwa wawazuie hawa mashekhe ya kwamba si jambo haliruhusiwi kisheria. Mimi ambaye ni mzazi wa huyu binti nimekuja kumuozesha binti yangu. Sasa inaonekana mzazi mpaka anakwenda kumuozesha binti yake, ina maana binti yake itakuwa hajui kama anaolewa. Sasa tunataka sisi tukahakikishe, kwani anaozesha ni nani? Anayeozesha ni walii, aya anaozesha ni shekhe? Anayeozesha ni walii, shekhe yeye haozeshi. Sasa mambo kama haya Uislamu anatakiwa atanabahishwe sana, na mambo haya yanatakiwa yazungumzwe mara kwa mara kwamba ni mambo hayafai, si bid'a, ni jambo la haramu kabisa. Sio kama ni bid'a hiyo, hapana, hilo ni jambo la haramu, halifai kwenda kuwachungulia mabibi harusi katika vyumba walivyohifadhiwa Wakisubiria ndoa kwa lengo la kwenda kuwauliza ya kwamba tunataka uthibitisho kwamba ameridhia au amelazimishwa. Hiyo ni njia nyepesi tu ambayo mashekhe wanaitumia kuna kuangalia mabibi harusi wa watu, basi hakuna lingine zaidi ya hilo. Na ndio maana pia huwa wanachelewa sana, huwa hawaingiwa wakatoka. Utakuta mtu anaweza mpaka nusu saa au dakika 20, kwa sababu siku ya harusi hakuna mtu mbaya, ndio watu wote wanakuwa wamependeza. Sasa kuingia katika kile chumba umejaa wanawake, bibi harusi kapambwa, basi utakuta wanakaa huko dakika 15, 20, 30 mpaka wanakwenda kuitwa mashekhi, muda unazidi kwenda, ndio wanatoka sasa. Kwa maana kama vile wanataladhadh, wanapata raha fulani hivi kumwangalia bibi harusi wa watu. Si jambo la sawa sawa. Tukirudi katika kitabu chetu, Sheikh aliposema wala budda fihi, na hakuna budi ndani yake, min ridha zawjaini, ridhaa za wanandoa wawili. Lakini sasa akavua hapa, akawavua watu wawili kwamba hawa wanapoolewa hazihitaji ridhaa zao. Akasema illa as-saghirata, illa as-saghirata, isipokuwa mtoto mdogo. Fayujbiruha abuha, atamtweza nguvu, atamtweza nguvu baba yake. Illa as-saghira, isipokuwa mtoto mdogo wa kike. Fayujbiruha abuha, atamtweza nguvu yeye baba yake. Wal amatu, na kijakazi, kwa maana mtumwa. Yujbiruha sayyiduha, atamtweza nguvu yeye bwana wake, yule sayyidi wake atamtweza nguvu. Hawa ni watu wawili wanavuliwa katika swala la aridha. Mtu wa kwanza ni mtoto mdogo, sawa? Ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo ana hali mbili. Kuna mtoto mdogo ambaye hajakuwa hajabaleghe. Kuna mtoto mdogo ambaye hajabaleghe, huyu baba yake atamuozesha bila kuhitajia ridhaa yake, kama vile Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alivyomwozesha Aisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuhitajia ridhaa ya Aisha. Na hii ijbar, kutweza nguvu, ahlul ilm wanasema itabakia kwa watu wawili tu, abuha wa jadduha, bas baba yake na babu yake mzaa baba. Lakini waliobakia wote katika mawalii hawaruhusiwi kisheria kumtoza nguvu. Kwa hiyo kaka hana nafasi ya kutoza nguvu, vile vile baba mdogo, baba mkubwa, mtoto wa kaka na wale mawalii wote ambao wanafaa kumwozesha binti hawaruhusiwi kisheria kumtweza nguvu yule mwanamke kuolewa. Anayeruhusiwa kumtweza nguvu mwanamke kuolewa ni baba yake, na kama baba hayupo basi babu yake mzaa baba. Kwa nini ukasema? Sababu huyu baba ndiye ana huruma zaidi kwa mwanamke kuliko mtu yoyote duniani. Yani hakuna mtu ana huruma kwa mtoto zaidi ya baba yake. Hawa wengine huruma yao ni huruma ya ziada tu, lakini asli huruma ya mzazi ni kubwa zaidi kuliko huruma ya watu wengine katika walezi. Kwa hiyo binti mdogo ambaye hajabalighi, binti mdogo ambaye hajabalighi anaruhusiwa kuozeshwa bila ya kuhitajiwa ridhaa. Na hii ni dalili ya kwamba katika dini ya Kiislamu hakuna umri maalum wa kuolewa.
Katika dini ya Kiislamu hakuna umri maalum wa kuolewa, kwamba binti ataolewa akivunja ungo, la. Hakuna dalili ya kisheria kwamba binti anaolewa akivunja ungo. Mtoto mdogo anaolewa na ndoa yake ni sahihi, na atakayesimamia ridhaa yake ni baba yake au babu yake. Ama binti mdogo ana hali mbili. Tumesema kwamba anaweza kawa binti mdogo amebaleghe, sawa, na anaweza kawa hajafanya nini, hajabaleghe. Huyu anayekusudiwa hapa ambaye baba yake atamuozesha bila kuhitajia ridhaa yake ni binti mdogo ambaye hajabaleghe. Idhni na ridhaa ataichukua nani? Baba yake au babu yake. Atakapokuwa amebaleghe, basi itahitajiwa ridhaa yake, sawa. Atakapokuwa amebaleghe itahitajiwa ridhaa yake, aridhie kuolewa na huyo mwanaume. Na hapo hatotoza nguvu, yaani hapo mzazi hana mamlaka ya kumtoza nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari yeye ni mukallaf, ni mtu ambaye tayari anabanwa na sheria, anaandikiwa madhambi na anaandikiwa nini? Thawabu. Kwa hiyo ni mtu ambaye jambo lake analimiliki yeye mwenyewe. Vile vile binti mdogo ana hali zingine ambazo ahlul ilm alizungumza. Anaweza akawa ni bikra au anaweza akawa ni thayyib. Kwa maana kuna uwezekano binti akawa ni mdogo alafu akawa thayyib, si ndio? Au haiwezekani? Inawezekana. Na vile vile inawezekana binti akawa ni mdogo na akawa bado ni nini? Ni bikra. Kwa sababu katika sheria ya dini bikra ni mwanamke ambaye hajaolewa na si mwanamke ambaye hajaingiliwa, kama vile unavyofahamu vijana wengi na Waislamu wengi. Na huo ni ufahamu wa kimakosa kabisa, hauna dalili si kwenye Qur'an wala si katika Sunna. Bikra ni mwanamke ambaye hajaolewa, hata kama kazaa watoto 100, maadamu hajaolewa bado ni bikra. Na thayyib ni mwanamke ambaye kaolewa, sawa, ni mwanamke ambaye nini? Kaolewa, hata kama hajaingiliwa, kishaolewa tayari. Isipokuwa kuna maelezo kwamba anaweza kaa ameolewa lakini hajaingiliwa, je, atakuwa thayyib? Kwa swala la uthayyib na swala la bikra ni jambo ambalo linafungamana na nini? Na jambo la kisheria. Hapo kuna maelezo ya faida nitayasoma kulithibitisha hilo katika sharh ya kitabu. Anasema albikru hiya allati lam tuta bi'aqdi nikahin sahih au fasidin au shubhatin au milki yamin. Bikra ni yule mwanamke ambaye hajaingiliwa kwa ndoa ambayo ni ndoa sahihi au ndoa fasi au shibhu au kumilikiwa kwa utumwa. Falbikru law zanat akthara min marrati uqima alaiha haddu albikri la haddu thayyib. Bikra akizini zaidi ya mara moja, basi atapewa hukumu ya kupigwa hadi ya mwanamke bikra na si ya mwanamke ambaye ni mkuu thayyib. Fatu'ta hukmu albikri wa in kanat zalat udhratuha, atapewa hukumu ya ubikra hata kama ile bikra yake ile ule utando wake ambao unaokaa katika sehemu yake ya siri utaondoka. Fala yataallaqu alhukmu bizawali aludhra, Hakuna mafungamano ya hukumu za kisheria na kuondoka ile bikra yake, ile utando wake, ule usichana wake ule, hauna mafungamano yoyote na hukumu za nini, za kisheria. Waman zalat bakaratuha bighairi jima'in, na yule ambaye itaondoka bikra yake pasi na tendo la ndoa, tu'ta hukmu albikri, atapewa hukumu ya ubikra vile vile. Labda alipata ajali au alipata maradhi, bikra yake ikaondoka bila kufanya tendo la ndoa, ataendelea kuwa ni nani? Ni bikra. Kwa hiyo swala la ustayib, suala la nini? La uthayib na ubikra, hili jambo lina mafungamano na ndoa na wala halina mafungamano na tendo la ndoa. Umeelewa? Lakini sasa mtu akija kwamba nataka binti bikra, sawa, wewe utaelewa namtaka mwanamke wa sampuli gani? Utaelewa vipi wewe barobaro? Sisi tuzungumze masuala mtaani, sisi tuko mtaani, sisi tuko darasani tusoma dini. Wewe mtu akija kukwambia hivi natafuta mwanamke bikra, wewe utaelewa anatafuta mwanamke wa sampuli gani katika utaratibu wa kidini? Mwanamke ambaye hajaolewa. Sasa ukampatia dada yako wewe, alafu alivyomuingilia akakuta ile bikra yake fanya nini, imeondoka. Sasa akaja kukulaumu, sasa bwana wewe, yule bwana nimekuta pale hamna kitu, kuta mlango uko wazi kabisa, watu washafungua zamani kabisa, sidi ishatolewa, kama ni chupa ya maji tayari watu washakunywa maji. Utawaambia wewe bado ni bikra, hajaolewa wewe, yule bado ni bikra, hajaolewa. Sasa ufahamu wako wewe ya kwamba bikra ni mwanamke ambaye hajaingiliwa, tuleteni sahaba gani alielewa hivyo? Sawa, wapi katika maandiko ya kisheria imeelezewa hivyo kwamba bikra ni mwanamke ambaye hajaingiliwa? Haya mafundisho umetoa wapi wewe? Haya mafundisho ya Kiswahili tu ambayo hayana mafungamano yote na dini ya Kiislamu. Tumeelewana? Watu wawe makini katika hilo jambo, na haya mambo yanatakiwa watu waelezwe, waelewe. Alafu vile vile nasaha kwa vijana kwamba masala ya ndoa, kwa wale ambao wameshaingia ndani ya ndoa wanafahamu mambo haya kwamba mwanamke aliwahi kuingiliwa na huyu hajawahi kuingiliwa, hayana mafungamano yoyote na ndoa, hayana mafungamano kabisa na jambo la ndoa kudumu wala ndoa kufa. Yaani wewe mfano ukapata mwanamke hajawahi kuingiliwa, ndio kwanza wewe ndio unaanza kumuingilia, ndio ndoa itakuwa ina furaha, au ndio unajiona umepata kwamba mimi mke wangu bana nimemkuta bikra kabisa. Ndoa ni kama vile bahari tu, ndio leo bahari imetulia, mnasafiri vizuri, mkifika katikati mzee bahari inachafuka hapo hapo, mnajuta ni kwa nini mlipanda lile jahazi au kwa nini mlipanda kile chombo. Alafu kabla hamjafika fiatulia tena. Ndio maisha ya ndoa yalivyo. Hakuna watu ambao wanaoana wakiwa wamechukia hata siku moja. Siku ya ndoa watu wote wana furaha. Sasa subiria baada ya wiki moja, alafu utatia habari sasa, ile furaha ya dumu au ile furaha itaondoka. Na ndio maana sasa watu wote ambao wako ndani ya ndoa hivi sasa, ukiwauliza wewe kwa nini unaishi na mke wako, hakwambii mambo ya ubikra wala mambo ya uzuri. Atakwambia ananizalia watoto tu bana, basi ndio naishi naye basi. So kwa sababu ulimuoa akiwa bikra hajaingiliwa, hamna kitu hiyo, wala ishakwisha kabisa. Kwanza ishasahau kama huyo mwanamke nilimoa akiwa bado hajaingiliwa. Na kuna watu, ndio maana kuna baadhi ya watu tukikaa nao katika vikao vya ndoa mtu anasema mimi mke wangu simpendi, mimi mke wangu simpendi. Kwani alikwambia wanaoishi katika ndoa kizao wanawapenda ni nani?
Alikwambia wewe kwamba hawa watu wote walioko ndani ya ndoa wake zao wanawapenda? Nani alikwambia hayo maneno? Au nyinyi ndio kuniambia mnawapenda wake zenu? Watu wanaishi kwa kustiriana tu basi, kama huyu anamstiri huyu na huyu anamstiri huyu basi. Lakini kwamba eti sasa watu wanapendana kikweli kweli kama walivyokuwa wanapendana miaka 10 iliyopita huko nyuma, na kitu kama hicho. Kwa hiyo hakuna ushahidi wala hakuna ulazima kwamba eti kukaa katika ndoa lazima mpendane kweli kweli. Bali kuna uwezekano mkubwa tu mtu akamwoa mwanamke wala hampendi, na akamwoa hivyo hivyo na akaishi naye. Na pia kwa mwanamke inawezekana akaolewa na mwanaume hampendi hata kidogo kabisa kabisa, lakini akaishi naye tu kwa maslahi fulani, na kwa maslahi ya pesa, ushaelewa, kwa maslahi ya uongozi, watoto zake wapate kulelewa, labda aliolewa akaachika na watoto, akapatikana mwanaume yuko tayari kulea wale watoto, lakini hampendi, akakubali kuolewa kwa maslahi ya watoto wake. Kwa hiyo katika ndoa watu wanaishi katika, kila mmoja na maslahi yake, kila mmoja anaishi kwa maslahi yake yeye mwenyewe. Maneno haya ukizungumza mabarobaro huwa hawawezi kuyaelewa, ila wale ambao wameshaingia ndani ya ndoa wanaelewa vizuri sana. Haya, tumesema kwamba bikra, mtoto mdogo, kuna yule mtoto mdogo bado bikra, sawa, na kuna mtoto mdogo akawa ni nini? Yaani kuna mtoto mdogo amebaleghe na kuna mtoto mdogo hajabaleghe. Mtoto mdogo ambaye hajabaleghe anaruhusiwa kuolewa kwa idhini ya nani? Ya baba yake au babu yake. Na atakapokuwa amebaleghe, basi jambo hatulazimishwa kuolewa, itahitajiwa ridhaa yake. Na mtu wa pili akamsema al-amat, kijakazi, kwa maana mwanamke mtumwa. Huyu mwanamke mtumwa yeye hana umri, wakati wowote ataolewa, hata kama hataki kuolewa ataozeshwa kwa nguvu na sayyidi wake. Kwa hiyo hakuna ndoa za kulazimishana. Na hapa wazazi wanatakiwa wapewe nasaha sana. Yaani wazazi wengi wa sasa sio kwa maana wana huruma na wale mabinti zao, hapana, watu wanaangalia maslahi. Anaweza akaja mwanaume binti akawa hamtaki, lakini wazazi wakamlazimisha binti aolewe na nani? Na mwanaume huyo, kwa maslahi ya wale wazazi, wala si kwa maslahi ya yule binti. Yule binti ndo anayekwenda kukaa na huyo mwanaume. Kwa hiyo ridhaa yake anapokuwa ameshabaleghe inahitajika zaidi kuliko kule kutoza nguvu. Hilo ni sharti la kwanza katika masharti ya ndoa, arridha, ridhaa kwa wanandoa wawili, mume amridhie mke na mke amridhie mume.